Siwezi au na changamoto, chukua mfano wa Yesu. Je, nimefikia hapo? Sijafikia. Narudi kwenye mstari. Narudi. Bwana tusaidie sana. Hey. Wangapi wameona ule mkanda wa mateso ya Yesu Kristo? Walishauona kabisa mwanzo mpaka mwisho. Mkanda wa mateso ya Yesu Kristo. Amen. Amen. Yaani kuna wengine anauona vizuri hajaokoka, siku anasema kuanzia leo mimi kwa Yesu. Kuanzia leo mimi kwa Yesu. Bwana tusaidie sana. Hey. Kwa hiyo jamani, huo wokovu tulio nao ni wa thamani sana. Yaani kipengele cha leo, kutunza wokovu, kusimama na Yesu katika mambo yetu yote. Hata kama kuna changamoto, tunasimama na Yesu. Mwambie Yesu, wewe ndio uliyenikomboa. Ukisimama na Yesu unamdai hata mambo mengine. Sababu unamdai kwamba Bwana, sinisema nikisimama kwako naweza. Wapi nimekukosea? Hamna. Naomba mke, naomba mme, naomba maisha mazuri, naomba kitu hiki. Sasa si una kipengele? Vyote viko vizuri. Unasema naomba hiki, naomba hiki, naomba hiki, naomba nifaulu mitihani, naomba nifanye hiki. Na Bwana anatenda, anasimama anaangalia chati. Ah, yes. Wema kubwa. Oh. Mambo yanakuwa mazuri. Si ndio watumishi wa Mungu? Tu Yakobo 2. Nielekee kuhitimisha, sina mambo mengi, maneno mengi sana. Yohana 2 sura ya pili. Yakobo 2 mstari wa 24. Yakobo 2 mstari wa 24. Yakobo 2 mstari wa 24.
Anasema, mwaona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Vivyo hivyo na Rahabu yule kahaba naye, je, hakuhesabiwa kuwa ana haki kwa matendo hapo alipowakaribisha wajumbe akawatoa nje kwa njia nyingine? Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
Haleluya. Bwana asifiwe jamani. Haleluya kanisa. Matendo. Hapo hapo tunapita sasa. Amezungumzia Rahabu kahaba. Alikuwa kahaba yule, sijui na imeelezwa pale. Jamani, tusimame kumtumaini Mungu. Kwamba imani matendo. Si ndio jamani eh? Kumtetea Yesu Kristo, kusimama na Yesu, kwenda mbele. Na mambo mengine mengi tunayojifunza masomo mbalimbali. Kwa hiyo tunaposimama tunaangalia matendo mema. Dorcas akasema, Dorcas alikuwa na huduma gani Dorcas? Watumishi wa Mungu. Dorcas alifanya kwa vitendo. Hii niulize kwa wamama sasa. Samahani jamani, ndio ukiwa mwalimu tumezoea darasani wakati mwingine unauliza kaswali kidogo. Bwana tusaidie. Dorcas alifanya huduma. Na huduma ile ikaliliwa. Ilikuwa huduma gani eti? Emma, huduma ya Dorcas ilikuwa huduma gani? Umeisahau? Haya, kaitafute sasa. Kwa hiyo jamani, tunasimama kwa matendo, kwa yote, lakini yote tunasimama kumtetea Yesu Kristo na wokovu. Sasa kuna nani hapa? Kuna swali linasema hivi. Je, hapa swali linasema, je, waweza kupoteza wokovu? Wokovu mtu anaweza akaupoteza? Nimeokoka kwa jina la Yesu, nimemkiri Bwana kuwa mwokozi wa maisha yangu. Je, wokovu unaweza ukapotea kwa mtu? Inawezekana? Kweli? Unaweza ukapotea? Kwa nini upotee? Kijana, unahitaji jeupe. Kwa nini unaweza ukapotea?
Unaweza kupotea kwa sababu
Ehe.
kutokana na mazingira, kama sasa hivi utandawazi jinsi ulivyokuwa, basi vijana unaweza kupotea vizuri kabisa.
Ndio. Asante.
Asante sana. Hiyo ni moja tu. Kweli jamani, wokovu tunaweza tukaupoteza. Hata maandiko hapa ukisoma atakupa tu mwana. Unaweza ukapotea. Sasa kwani tupoteze wokovu? Hatutaki kupoteza wokovu. Tumeshagharimika pakubwa. Tumetoka huku nyuma. Tumehangaika na mengi. Tumehangaika na mengi. Haya, tumefika, tumekaribia hapa. Maandiko yanasema kwamba si hapa najaribisha kutoka hapa kwenye ukuta huko mwanzoni mpaka hapa. Haya. Hapa ndio mbingu. Hiyo hapo mbingu hapo. Haya, unaangalia huku umetoka mbali. Siku 1000 ni sawa sana siku moja kwa Mungu, si ndio? Tunakaribia kufika. Sasa unaupoteza wokovu. Unakuwa hauko kwenye ramani. Yote yale ya nyuma yanakuwa ni kazi bure. Hapana. Lazima tuthamini. Tuseme Yesu, tunalinda wokovu kwa sababu ni kitu cha thamani ambacho umetupa. Na uzuri kwamba kila jambo linalokuwa gumu unamtanguliza Mungu. Yaani hapo ajibu asijibu, anaendelea kuwa Mungu daima. Ukaomba leo hajajibu, kesho hajajibu, lakini bado ataendelea kuwa Mungu. Atatenda. Wakati mwingine anatenda wakati huo huo, baada ya siku kadhaa, lakini tumaini letu na imani yetu iko kwake, na Bwana anapenda anatusaidia. Tunasimama. Sasa hapa Yuda sura ya 3, naenda kusoma, niache kusoma hapo, niende mbele kidogo. Yuda, kitabu cha Yuda sura ya 3. Kwa wale wanaoandika, andika. Andika pale. Usikubali kupoteza wokovu. Simama nao kwamba mpaka kieleweke, mpaka nifike mwisho. Bwana tusaidie sana. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Naomba tusome hapo, tunaelekea kumaliza. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Naomba vijana mtusomee. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12.
Anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka. Kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu, kutaka kwenu na kutenda kwenu, na kutimizwe na kulitimiza kusudi lake jema.
Jamani, unaona? Kumbe ni kwa kuogopa na kutetemeka. Inawezekana tusio tukasahau. Bwana tusaidie sana. Jamani, wokovu kusimamia tena kwa kuogopa na kutetemeka. Sasa kwa nini hatutetemeki? Kwa nini hatuogopi? Yesu atusaidie sana. Rudia tena. Naona tuishie hapo. Kuna mistari kama nitawaambia tu mtaiandika, enda kuna nini? Hebu rudia tena. Jamani, hebu tusikilize hapa. Huo wokovu wetu ukoje? Rudia mtumishi kwa sauti.
Anasema basi
So sema na kitabu kabisa. Wafilipi.
Wafilipi sura ya 2 mstari wa 12. Anasema, basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote,
Wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, kwa maana ya kwamba kumbe tumetoka huku tukitii pamoja na changamoto zilizopo.
si wakati mimi nilipokuwapo tu,
Si wakati mimi nilipokuwapo tu,
bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwapo,
bali
utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka.
kwa kuogopa na kutetemeka.
Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Jamani, tunaotakiwa kutimiza na kufika mwisho wa safari ndio sisi wenyewe, wa baba wa mama, tunakumbushana. Leo mimi nitapata ujumbe huyu huu, wewe utapata ujumbe huyu, huyu fulani utapata ujumbe huu kuletea kanisa. Lakini yote ni kwa sababu ya kusimama kwa kanisa. Atakuja binti atahubiri, atakuja kijana. Madhabahu ya Mungu iko huru kulingana na ujumbe unaopewa. Uwe huko wapi, yote simama, atasema. Na sisi tutapokea kwamba Bwana umesema. Bwana umesema. Tunasimama tukiendelea kumtumaini Bwana na kutenda na kusimama kadri Mungu anavyotaka. Sasa watumishi wa Mungu, tusijisahau, tusimame. Wokovu tuutangulize, tujue Baba umetuokoa, ni uokovu wa thamani. Kuogopa na kutetemeka. Wakati mwingine tunamwambia Baba, omba unipe roho ya kuogopa na kutetemeka.
Tunasimama, tunasonga mbele. Bwana tusaidie sana. Haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya. Oh, samahani, tumalizie kitabu kimoja cha mwisho sasa. Haleluya.